لما درست علوم دنيا لم أجد من لذة فيها وحق مستبين، أقبلت في قسم الشريعة أرتوي علما ونفعا دائما دنيا ودين. ما بين فقه أو أصول واعتقاد، أو حديث الصادق الهادي الأمين، أو بين تفسير وقرآن وزاد، علما يقربنا لرب العالمين. هم ثلة قد بلغونا العلم في أدائهم سعي لبذل جاهدين، والصحب فيما بينهم نصح وفي أرواحهم حب وشوق كل حين.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi ja'alana min ahli sunnah wassalatu wassalamu ala man ursila ikmalan lilminna wa ala alihi wa ashabihi alladhina hubbuhum wattiba'uhum lana junnah. Wa ba'd, tukiwa katika kikao cha fiqhi kwenye maudhui fadhlu sunnati alfajri, fadhla za sunna ya alfajiri, wa jawazu qadaiha ba'da salati alfajri, na kujuzu kufa kukidhika kwake zile rakaatei alfajri, rakaa mbili za alfajiri, fadhla zake na kujuzu kuzikidhi, kuzilipa baada ya kuswali swala alfajiri. Inna sunnata alfajri rakaatani, hii sunna ya alfajiri ni rakaa mbili, rakaatei alfajri. Yatimu ta'diyatuha, hutimia kutekeleza kwake, kabla rakaatei alfajri, kabla rakaa mbili za alfajiri za faradhi. Wa waqtu hadhihi sunna, na wakati wa sunna hii, min tului alfajri sadiqi, ni kuanzia kutoka kwa alfajiri ya kweli. Waqtul adhani thani, hiyo alfajiri ya kweli ni wakati wa adhana ya pili. Fuqaha wetu wasema wala tajuzu qabla hadha alwaqti, haijuzu rakaati alfajri kabla ya wakati huu wa alfajiri ya kweli ya adhana ya pili. Waman qama bitadiyatiha qabla dukhuli waqti alfajri, na yoyote mwenye kusimama kutekeleza rakaa mbili za alfajiri kabla ya kuingia wakati, fa innaha la tuhtasabu lahu, hakika hatohisabiwa kuwa amepata rakaa mbili za alfajiri. Wa ala almusalli, na ni juu ya yule mwenye kuswali, an yuakhira sunnata alfajri, acheleweshe sunna hii ya alfajiri, ila ma ba'da aladhani thani, mpaka baada ya adhana ya pili, ndiyo wakati wake wa kuswali rakaa mbili za alfajiri. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema rak'atal fajri, rakaa mbili za alfajiri, khairun min ad-dunya wa ma fiha, ni bora kuliko dunia na vilivyomo duniani. Yani fadhila zake. Ni hadithi aliyoipokea al-Imamu Muslim. Ibn Uthaymin rahimahullah asema ad-dunya mundhu khuliqat ila qiyami saa, yani kulitafsiri hili neno Mtume kusema rakaa mbili za alfajiri ni bora kuliko dunia na vilivyomo duniani. Uthaymin asema ad-dunya, dunia, mundhu khuliqat, toka kuumbwa, ila qiyami saati, mpaka kusimama kiyama, bima fiha, kwa vilivyomo ndani yake dunia, min kulli zakharifi, kwa kila mapambo, min dhahabin, kutokamana na dhahabu, wa fiddatin, na fedha, Wa mata'in, na vyombo, wa kusuri, na makasri, majumba, wa marakibin, na vipando, wa ghairi dhalika, na vinginevyo katika mapambo ya dunia. Hatani rakaatani, rakaa mbili hizi, khairun min ad-dunya, ni bora kuliko dunia, wama fiha, na vilivyomo katika dunia. Kwa nini? Lianna hataini rakaataini baqiyatani, kwa sababu rakaa mbili hizo ni zenye kubaki. Wa dunia zaila, na dunia ni yenye kuondoka. Haya ni maneno ya Ibn Uthaymin katika juzu ya 4 safha 70, kitabu kikubwa chake cha kifiqhi Asharhu lmumtii ala Zadi lmustaqni'i. Qalat Aisha radhiyallahu anha, asema Aisha radhi za Mwenyezi Mungu zimshukie yeye, lam yakuni nabiyu sallallahu alayhi wasallam ala shay'in minan nawafili, hakuwa mtume, hakuwa nabii sallallahu alayhi wasallama juu ya chochote katika swala za sunna, ashadda minhu taahudan, ambao ana inaya, ana bidii nazo zaidi, ana kujilazimisha nazo zaidi, ala rak'atayn alfajri, taahudan ala rak'atay alfajri, kuliko rakaa mbili za alfajiri. Hii ni hadithun akhrajahu al-Bukhari wa Muslim. Na Hafsa naye asemaje? Asema Hafsa radhiyallahu anha, Rasulullah sallallahu alayhi wasallam kana idha sakata almuadhdhinu min aladhani li salati subhi, alikuwa anaponyamaza muadhini kuadhini adhana ya swala ya asubuhi, wa bada subhu, na kudhihiri usubuhi, rakaa rakaataini khafifataini, alikuwa akirukuu rakaa mbili nyepesi hafifu, kabla an tuqama salatu, kabla ya kusimamishwa swala ya faradhi ya usubuhi. Hadithun akhrajahu al-Imamu Muslim. Kwa hivyo wayumkinu lilmusalli qabla al-adhani thani, yamkinika, yawezekana kwa mwenye kuswali kabla ya adhana ya pili, an yuaddi ma shaa minan nawafili, atekeleze atakavyo katika mambo ya sunna. Min salatin, kutokamana na swala, aweza kuswali atakavyo. Wa qiraatin, na kusoma Qur'ani, wa qiraati alqur'ani. Wa yad'u Allah azza wa jalla, amuombe Mwenyezi Mungu mwenye nguvu aliyetukuka. Lianna hadha alwaqta min awqati alijabati, kwa sababu wakati huu ni katika nyakati za ijaba, za kujibiwa. Kwa hivyo mwenye kuswali kabla ya adhana ya pili waweza kufanya utakavyo katika mambo ya sunna kama tulivyoeleza. Sasa hebu kwenye hizi rakaati alfajri tuangalie jawazu qadaiha ba'da salati alfajri, kujuzu kufaa kuzikidhi baada ya swala alfajiri. Hukuzipata zile rakaa mbili za alfajiri baada ya adhana ya pili, kuzilipa baada ya swala ya alfajiri. Ndiyo masala yanayofuata. An Qais ibn Amri radhiyallahu anhu qala, kutoka kwa Qais kijana cha Amr, radhi za Mwenyezi Mungu zimshukie, asema raa an-nabiyu sallallahu alayhi wasallam rajulan yusalli ba'da as-subhi rak'atayn, Mtume sallallahu alayhi wasallam alimuona mwanamume mmoja aswali baada ya asubuhi rakaa mbili, baada ya rakaa mbili za asubuhi, ile swala asubuhi, akamuona aswali na rakaa mbili. Faqala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, salatu subhi rak'ataini, ni rakaa mbili za swala za asubuhi. Manake ilikuwa rakaa mbili za swala za asubuhi zisaswaliwa, kama mbona waswali rakaa mbili nyingine za swala asubuhi? Faqala rajulu, ule mwanamume akasema kwa kumjibu Mtume, inni lam akun sallaitu rak'ataini allataini qablahuma, Hakika yangu mimi nilikuwa sijaswali, sikuswali rakaa mbili ambazo kabla ya rakaa mbili za swala ya asubuhi, zile rakaatei lfajri kabla salati subhi nilikuwa sijaziswali. Fasallaituhuma alana, basi nikaziswali sasa. Alipojibu hivi huyu mwanamume, fasakata rasulu sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akanyamaza. Na ni hadithun akhrajahu Abu Daud. Na kunyamaza kwake kwa maanisha kuridhika, kukubali. Kwa hivyo jambo liko lililokubalika kwa Mtume kwa kule kusema kwake huyu mtu, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akamnyamazia. Kwa hivyo la kutazamwa sasa nini kwenye rakaa mbili hizi kabla salati alfajr, ambayo ni bora kuliko dunia na vilivyomo duniani, na jinsi tulivyoona fadhila zake kwa neno la Ibn Uthaymin katika Sharhul Mumti ala Zadi al-Mustaqni. Sasa tutazameni ahkamun mukhtasara min ahkami sunnati alfajri, hukmu nyingi fupi fupi zilizofupishwa zinazohusiana na hukmu nyingi ya sunna hii ya alfajiri, ambao twakusudia rakaatei alfajiri. Ndugu zanguni katika imani, fuqaha wetu watuambia sunnatul fajri min alibadati alfadila, sunna ya alfajiri ni katika ibada bora, allati kana yuhafidhu alaiha sallallahu alayhi wasallam, ambao alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akihifadhi sana. Isitoshe, wakana yuraghibu ashabahu fiha, na alikuwa akiwahimiza maswahaba zake kwenye hizi rakaatei lfajri, raka mbili za alfajiri. Wa akhbara anha, wa akhbara, na akaeleza, anhuma, kuzieleza kuhusu hizi rakaa mbili za alfajiri, lima fiha min alajri alazim, kwa yanayopatikana katika rakaa hizi kutokamana na ujira mkubwa, annaha khairun min ad-dunya wa ma fiha, kwamba ni bora kuliko dunia na vilivyomo duniani. Wa aidan, hivyo hivyo, lamma raa, Mtume sallallahu alayhi wasallama alipomuona nani, man yatanaffalu ba'da salati alfajri, yule aliyekuwa swali suna baada ya swala alfajiri, ankara alaihi, alimpinga na kumkataza na akamuuliza lile aliloulizwa, lakini jibu alilolipata uamuzi. Falamma alima, alipojua Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kujibiwa kwa nini aswali rakaa mbili baada ya rakaa mbili ya swala ya asubuhi. Falamma alima, alipojua Mtume annahu yaqdhi sunnata alfajri, kuwa anakidhi ile suna alfajiri, basi sakata, alinyamaza. Wa aqarrahu ala dhalika, na akamkubalia yeye juu ya hilo. Kwa hivyo ikawa lafaa la kukidhi rakaa mbili za alfajiri ile sunna baada ya swala ya alfajiri. Kana min sunnati nabii sallallahu alaihi wasallam, na kwenye hizi rakaa mbili za alfajiri sunna hizi kabla aladhani, yani baada aladhani thani, kana sallallahu alaihi wasallam yukhaffifu rak'atayn allatayn qabla salati as-subh, akikhafifisha, akizifanyia takhfifu wepesi, hazirefishi, haziswali kwa urefu. Hatta inni la aqul, mpaka nikawa nasema hal qaraa bi ummi lkitab, hivi Mtume anavyoswali kwa uhafifu hivi rakaa mbili hizi amesoma ummul kitab ambao ni suratul Fatiha. Hii ni hadithun akhrajahu al-Bukhari fi sahihi. Wa anha qalat, Na kutokamana na Bibi Aisha radhiyallahu anha asema, kana Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam yusalli rak'atay alfajri, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam aswali rakaa mbili za alfajiri, idha samia aladhana, anaposikia adhana. Na adhana yenyewe iliyokusudiwa ni adhana ya pili. Wa yukhaffifuhuma, na akizikhafifisha hizi rakaa mbili, akiziswali kwa usahali, kwa wepesi, si kwa urefu. Na ni hadithun akhrajahu Muslim. Wa an Abi Hurairata, na kutoka kwa Abi Huraira, biriwayati Muslim, kwa riwaya ya Muslim. Wa Aisha, na Aisha, biriwayati Ahmad, kwa riwaya ya alimamu Ahmad, anna Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, kwamba Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshikie yeye, kana yaqra'u fi rak'atay lfajri. Ona jinsi mafunzo tunayoyapata kutoka kwa kupokea hii swala ambayo ni ya sunna kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam, alosema kwenye swala za faradhi na za sunna, swallu kama raaitumuni usalli, swalini kama mulivyoniona mimi nikiswali, swalini kama mulivyoniona mimi nikiswali. Pia kwafaa kusemwa aliyoyasema, kusoma aliyoyasoma, kufupisha alivyofupisha, kuhafifisha kule kulikoelezwa katika kusomwa Mtume kwenye kutusomesha sisi hii sunna ya alfajiri aliyoielezea kwamba ni khairun min ad-dunya wa ma fiha, ni bora kuliko dunia na vilivyomo duniani. Kana yaqra'u fi rak'atay alfajri, alikuwa akisoma katika rakaa mbili za alfajiri zile sunna. Rakaa ya kwanza akisoma qul ya ayyuhal kafirun, hii suratul kafirun. Tayib, na katika rakaa ya pili qul huwa Allahu ahad. Twansoma Mtume kwenye kutusomesha kwake sunna hii bora sana yenye fadhila kubwa sana. Wa an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, na kutoka kwa Ibn Abbas radhi za Mwenyezi Mungu ziwashukie wote wawili, anna Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, kwamba Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie yeye, kana yaqra'u fi rak'atay alfajri fil ula minhuma, alikuwa akisoma katika rakaa mbili za alfajiri zile za sunna, katika rakaa ya kwanza kwenye rakaa mbili hizo akisoma qulu amanna billahi wama unzila ilaina, alayatu allati fi surati al-Baqara, na ni aya ya 136. Na wa fil ayati al-akhira, na katika aya ya mwisho kwenye rakaa ya pili akisoma amanna billahi washhad bi anna muslimun, ni suratul Baqara, suratu Ali Imran aya 52, na ni hadithun akhrajahu al-Imamu Muslim fi sahihihi. Sasa tutazameni masala ya kifiqihi, masala haya ya kifiqihi yalokusanywa na alfuqahau yanayohusiana na rak'atay alfajri au sunnatul fajri allati tusalla ba'da al-adhani thani, ya wakati wa alfajiri. Masailun fil fiqhi, katika fiqhi tupulike vizuri. Masala ya kwanza, la haraja an taktasira ala alfatihati fi rak'atay alfajri, hapana ubad wala hapana udhia wala dhiki wala si makosa wala si tatizo kufupisha kwa kusoma suratul Fatiha tu katika rakaa mbili za alfajiri. Kwenye rakaa ya kwanza ukasoma suratul Fatiha ukarukuu, na kwenye rakaa ya pili ukaisoma hiyo hiyo suratul Fatiha ukarukuu. Masala ya kwanza, faida ya kifikihi. Masala ya pili, Lau arada ahadun an yutila rak'atay sunnati lfajri, lao akitaka mmoja kufanya ndefu rakaa mbili za sunna ya alfajiri, bilqiraati warukui, kwa kusoma kwa urefu na kwa kurukuu kwa urefu, wasujudi, na kusujudu kwa urefu. Kwa nini afanye hivyo? Likaunihi waqtan fadila, kwa kuwa kwake ni wakati bora, baina aladhani waliqamati, wakati bora wakati ya adhana na iqama. Ubora wake ni kuwa la yuraddu duau fiha, hairudishwi dua ukiomba kwenye wakati wa baina adhani na iqama. Qulna, tutanjibu huyu mwenye kutaka kufanya mambo kwa urefu katika rakaa mbili hizi za suna alfajiri, khalafta sawaba, umekhalifu usawa. Kwa nini umekhalifu usawa? Lianna nabiya sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu Mtume rehma na amani zimshukie yeye, kana yukhaffifu hataini rak'atain, alikuwa akizikhafifisha rakaa mbili hizo, akiziswali kwa wepesi, kwa usahali, si kwa urefu, kwa kurefisha visomo na rukuu na sijda. Masala ya tatu ya kifikhi, man fatathu sunnatul fajri, yoyote mwenye kupitwa na suna ya alfajiri, hizi rakaati alfajiri zikampita, yukhayiru baina adaiha ba'da salati, acheguzwa, kwa maana ana khiari kati ya kuitekeleza zile rakaati alfajiri zilizompita baada ya swala ya alfajiri. Rakaa mbili za swala ya alfajiri akitoa salamu aweza kusimama akazikidhi rakaati alfajiri le sunna. Idha ntaha min at-tasbihi alwaridi khalfa salati, atakapomaliza na kukoma kwa kuleta tasbihi na zile nyiradi nyuma za swala zilizothubutu. Akimaliza kufanya nyiradi zake aweza akasimama akazilipa zile rakaatei sunnati alfajri. La kwanza. La pili, walahu an yuakhira alqadha, ana haki pia na ruhusa kuchelewesha kukidhi ila dhuha, mpaka wakati wa dhuha. Na dhuha wajua yaanza wapi? Kuanzia jua likianza kusimama simama, limetoka vizuri, si mwanzo kuchomoza, tumekatazwa wakati huo. Kuanzia wakati huo mpaka saa 6 huwa dhuha iko. Kwa hivyo ima rakaatei sunnati lfajri zikikupita baada salati lfajri, baada salati subhi, ukimaliza nyiradi zako waweza ukasimama ukazilipa zile sunna za rakaa mbili, ama waweza kuchelewesha mpaka wakati wa dhuha ukaziswali hizo rakaati lfajri. Masala ya nne, idha dakhala almasjida, mtu anapoingia msikitini, wasalla sunnata alfajri, akaswali ile sunna ya alfajiri rakaa mbili, ajzaathu an tahiyati almasjid, hizi rakaati alfajri sunna zitamtosheleza yeye na tahiyatul masjid. Wasalla sunnata alfajri, asema ajzaathu an tahiyati almasjid, wa inna wahuma ma'an, na akizunuilia pamoja, fahasanun, ni uzuri. Masala ya nne ya fiqhi kwenye mlango wa fadhla ya rakaa mbili za sunnatul fajri. Masala ya tano, rakaatal fajri, hizi rakaa mbili za alfajiri, mithlu salati alfajri, ni mfano wa swala alfajiri. Lakini mfano wenyewe usije uka confuse ukasema ya kwamba iweje rakaa mbili za suna ya alfajiri ni mfano wa swala alfajiri na rakaa mbili za alfajiri mfaradhi na hizi nsuna. Mfano wenyewe si mfano wa kuwa zote mfaradhi ama zote nsuna. Ntafauti rakaa mbili za alfajiri za faradhi Na hii rakaatei sunnati lfajri. Mbona masala ya kifiqhi hapa yamekuja kuwa rakaatal fajri mithlu salati lfajri, ni mfano, zimefanana kivipi? Fala tusalla sunnatu lfajri illa ba'da tului lfajri, haiswaliwi sunna ya rakaa mbili za alfajiri mpaka baada ya kuingia alfajiri. Mafhumu? Ndipo ukaona adhana ya pili ndiyo alfajiri ya kweli ya wakati wa kukurubia kuswaliwa rakaa mbili za faradhi za alfajiri, na huo huo wakati ndiyo wakati wa kuswali rakaatei sunnati alfajiri. Ndiyo huu mfano uliokusudiwa katika masala ya nne ya kifikihi. Masala ya tano, idha tarakaha amdan, aiachapo suna hii ya rakaa mbili za alfajiri kwa kukusudia, mtu akakusudia kuwa atakuziswali, hatta fata waktuha, mpaka ukafutu ukapicha wakati wake, fa innahu la yaqdhiha, hakika hailipi. Walau qadaha, lau atailipa, lam tasih minhu ratiba, haitosihi kwake ratiba hii. Kwa nini? Wadhalika, na hilo, lianna arrawatiba, kwa sababu arrawatib ibadatun muaqqata, ni ibada zilizowekewa wakati. Idha taahada linsanu, anapojilazimisha mwanadamu, idha taamada linsanu, anapokusudia mtu, ikhrajaha an waqtiha, kuzitoa arrawatibu kwenye nyakati zake, lam tuqbal minhu, hakubaliwi. Na haya yako katika kitabu kikubwa cha kifiqhi cha Muhammad Saleh Al-Uthaymin rahimahullahu ta'ala, Asharhu Lmumti' ala Zadi Lmustaqni. Ni masala hayo. Masala ya saba ya kifiqhi, salatul ishraqi, swala ishraq. Hapa pia huconfused wengi kwa kusema pengine salatul ishraqi ni swala gani, ina tofauti gani na salatu dhuha? Salatul ishraqi huwa salatu dhuha wa salatu dhuha huwa salatul ishraq, huitwa hivyo. Salatul ishraqi la tujziu sunnat alfajri, swala ya ishraq haitoshelezi sunna ya alfajiri. Lianna almaqsuda, kwa sababu makusudio, an yusalli alinsanu rakaataini khassataini, ni mtu aswali rakaa mbili haswa zilizohusishwa, bil ishraqi, zilizohusishwa kwa wakati wa ishraq dhuha. Wa hadha ahwatu, na hili ndilo lenye kutoa wasiwasi kabisa. Kwa hivyo masala yatakuja vipi? Wa ala hadha, na kwa msingi huu, fayusalli sunnata alfajri, ni aswali sunna ya alfajiri, thumma rakaatei lishraqi, kisha aswali rakaa mbili za ishraq dhuha, sio aswali ishraq itosheleze rakaatei lfajri. Masala ya nane ya kifiqhi kwenye kikao hiki chetu cha fiqhi kwenye fadlu rakaatei sunnati lfajri wa jawazu qadaiha ba'da alfajri. Masala ya nane, tahiyatul masjid, maamkuzi ya msikiti, ile swala ambayo inajulikana kana tahiyatul masjid, la tujziu an sunnati lfajri, haitoshelezi kutosheleza sunna ya alfajiri. Idha nawaha ani tahiyati wahdaha, aiwekeapo nia kwa kuiwekea nia tahiyatul masjidi peke yake. Walakin, lakini idha nawa sunnata alfajri, akiweka nia ya sunna ya alfajiri ile rakaati alfajri, saqatat tahiyatul masjidi, hupomoka tahiyatul masjid.
Lakini tahiyatul masjid haitoshelezi rak'atay alfajri, sunnatu rak'atay alfajri haitoshelezi. Masala yako wazi. Masala ya kifiqhi ya tisa, almashruu, lililowekewa sharia, tarku rawatibi fi safari, ni kuata zile sunnatu rawatibi katika safari. Sunnatu rawatibi nzipi? Ni zile ambazo baada dhuhuri sunna, kabla dhuhuri, zile ambazo ni maarufu sana safarini, hizi huachwa. Maada alwitru wa sunnatul fajri, isiyokuwa witri na sunna ya rakaa mbili za alfajiri haziachwi, na Mtume hakuata hilo. Ona masala ya muhimu katika fiqhi yetu ya Kiislamu kwa mambo yanayofungamana na ibadat. Masala yanayofuata ni ya 10, neno la Ibn Baz rahimahullahu ta'ala. Sikiliza anavyosema: yustahabbu liman fatathu salatu, kumependekezwa kwa yule aliyopitwa na swala, an yabdaa bisunnati lfajri, kwanza aanze na hiyo sunnatul fajri ikiwa imempita, thumma yusalli lfaridhata, kisha sali faradhi. Ni maneno ya Ibn Baz. Kama faala nabiyu sallallahu alayhi wasallam, kama alivyofanya Mtume sallallahu alayhi wasallam, lamma nama huwa wa ashabuhu, alipolala yeye na masahaba zake, fi baadhi alasfari, katika baadhi ya safari, an salati alfajiri, kulala hii swala alfajiri ikawapita. Basi kuna swala alfajiri, kuna na rakaatei alfajiri kwa masala tunayoyazungumza. Ibn Baz asema an yabdaa bi sunnati alfajri thumma yusalli alfaridha. Tayib, masala ya 11 asema, sikia vizuri, waman ghalabahu naumu, na yule aloghilibiwa na usingizi, kwa maana usingizi ukakubana, falam yastayqidh, asishtuke, asitanabahi kutoka kwenye usingizi, illa ba'da tului shamsi, isipokuwa baada ya kuchomoka kwa jua. Akishtuka kwenye usingizi kweupe, jua limetoka, falyusalli alfajra, basi aswali alfajiri, kama kana yusalliha min qabl, kama jinsi alivyokuwa akiswali kabla. Wa yusalli sunnata alfajri kablaha, kisha aswali sunna alfajiri kabla yake. Haya masala yametolewa na Allajna Daima. Allajna Daima. Sasa hapa kalala, kushtuka kwake jua limetoka. Allajna Daima imeleta fatwa, falyusalli alfajra kama kana yusalliha min qabl wa yusalli sunnata alfajri kablaha. Huku nyuma neno la Ibn Baz asema yustahabbu liman fatathu sala an yabdaa bisunnati alfajri thumma yusalli alfaridha kama faala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam lamma nama huwa wa ashabuhu fi ba'dhi al-asfari an salati alfajri. Utaonakana masala yasawazika kama unaona masala nsawa, na ukiyaona sawa masala utakuta Ibn Baz kasema kwa kuanza kwa sunna ya alfajiri kisha aswali faradhi. Hii hapa inasema aloghilibiwa na usingizi, na huku pia kughilibika, alighilibiwa na usingizi asiamke mpaka baada ya kuchomoka kwa jua, aswali alfajiri kama alivyokuwa akiswali kabla, kisha aswali sunnatul fajri. Allajna daima, kuchanguliza faradhi kisha sunna. Huku liman fatatuhu sala an yabdaa bilfajri, mwenye kupitwa. Kisha ikatoka mfano Kama alivyolala yeye na masahaba zake. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Lajna ilivyofutu na Ibn Baz alivyofutu, kila mmoja kajitahidi, lakini tunavyoona faradhi ikikupita basi hukidhi faradhi kwanza, tena hususan ikiwa wakati ni mudhayyaq, si muwassa. Ikiwa wakati ni muwassa, ziko kauli ya baadhi ya wanazuoni wanaochanguliza kulipa kwa suna kwanza kisha faradhi ikiwa wakati wa ruhusu. Maneno yako vitabuni, kama mfano wa sittatu min Shawwal, sita za Shawwal, kuna wanaosema ya kuwa wakati wake si muwassaun kama wakati wa kukidhia faradhi, kwa kuwa kadhaa ya faradhi hata Shabani waweza kuikidhi kama jinsi alivyokuwa Bibi Aisha. Kwa hivyo kuanzia mfungo mosi Shawwali mpaka Shabani, miezi mingi, ni wakati ambao ni muwassaun. Lakini angalia sunna ya sita, wakati wake ni finyu, mwezi mmoja tu, ukipicha sita huwezi kuipata tena. Ndipo wako wanavyoni walojuzisha kwanza waweza kufunga sita kwa kuwa kipindi chake ni finyo, kisha ukalipa faradhi kwa kuwa wakati wake ni waktun muwassa. Ni mambo yako kwenye vitabu vyetu, ni mambo yalosemwa na wanavyoni wetu. Masala ya 12 katika mlango na kikao chetu hiki cha fiqhi kinasema, mal hikmatu min sunnati lfajr, kuna hikma gani ya hii suna ya alfajiri? Hizi rakaatei lfajr ambazo ni khairun min ad-dunya wa ma fiha, kuna hikma gani katika suna hii? Sikiliza hikma ya kina, ndugu yangu msikilizaji. Ulama wetu wasema yabdau lyauma bisunnati lfajri, ni kuwa mtu ile siku yake huianza kwa suna ya alfajiri, mswala. Kwa hivyo itakuwa siku yake ni mwanzo wa mtana wake. Kwa hivyo mchana wake huanza kwa rakaa mbili za alfajiri sunna, akaanza pirika pirika zake za kazi kwa mtana mzima, jua likatwa, na usiku wake huumalizia kwa witri. Angalia hikma ndugu zanguni za fadhila za ibada na sunna, zikimpa ubora mwenye kuwekewa hayo, azidi kupanda kiujira kwenye kutenda kwake, na ili afahamu ya kwamba tendo la sunna kwenye swala za sunna, tendo la sunna kwenye saumu za sunna ni faida chungu mzima kwa mwenye kutekeleza hayo, kama jinsi kikao kitakachofuata kitakavyozungumza at-tatawuat au salatu tatawu'i ilivyozungumzwa na wanafiqhi na kwa dalili chungu mzima za hadithi za kuthibitisha ubora wa sunna. Leo angalia alhikmatu min sunnati alfajr, hikma ya zile rakaatei alfajri ambazo ni khairun min ad-dunya wa ma fiha, ni kuwa mtu huanza mchana wake kwa rakaa mbili kama jinsi anavomaliza usiku wake kwa zile witri. Kwa hivyo huumaliza usiku kwa witri, tukauanza mchana kwa rakaatei alfajri. Ya salam. Na Rasuluna alkarim salawatullahi wasalamuhu alayhi kana yaqra'u suratay alkafirun Wal ikhlasu fi sunnati lfajri wal witri. Mtume SAW sallam alikuwa akisoma sura mbili hizi, Alkafirun, qul ya ayuha lkafirun, wal ikhlas qul huwa Allah. Alkafiruna kwenye rakaa ya kwanza, qul huwa Allahu kwenye rakaa ya pili, fi sunnati lfajri, katika sunna ya alfajiri, wal witri, na katika witri, kwenye witri ya kumalizia usiku, na kwenye rakaatei lfajiri kuanzia siku yake mtana wake. Hebu niambie we Muislamu, unaanza mchana kwa rakaa mbili ambazo ni khairu minad dunia wa ma fiha, na wataka ukimaliza rakaatei lfajiri sunna uswali rakaa mbili za faradhi, ndiyo utoke wenda kutifuta ruzuku. Hebu niambie, kuna kheri utakaoikosa ambapo Mtume ashasema rakaatei lfajiri khairun minad dunya wa ma fiha, ni bora kuliko dunia na vilivyomo duniani. Basi biidhnillahi lkarim, hizo ambazo si bora kuliko rakaatain umezifanya bora kuliko hizo zisizokuwa bora, zitakudhalilikia tu utokapo kwenda kuzitafuta, kwa sababu ya Mwenyezi Mungu alizozitoa ya watu baada ya kumaliza faradhi wafanyeje. Walladhi ja'ala lakumul ardha dhalulan famshu fi manakibiha wakulu min rizqihi wa ilayhi nushur. Moja, fa idha qudiyati salatu fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah. Hizo zisizokuwa bora kuliko rakaa mbili bora, amri kutoka kwenda kuzitafuta, ukiwa umechanguliza kilicho bora, hichi ambacho si bora kuliko hicho, kwa nini zisidhalilike kwako na usizipate kwa wepesi, kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu, kwa kule kusimama kwako kutekeleza hili ambalo ni khairu minad dunya wa ma fiha. Ndiyo alhikmatu min sunnati lfajri, yabdau lyawma bisunnati lfajri wa yantahi bilwitri. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam kana yaqrau suratay alkafirun kwenye raka ya kwanza, suratul Ikhlas kwenye raka ya pili, fi sunnati lfajri walwitri. Wa kana alayhi salatu wassalam, na alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam yaftatihu bihima amalan nahari. Umeona, yuwafungua kwa rakaa mbili za alfajiri zile sunna, akiufungua mtana bisunnati lfajri, kwa sunna ya alfajiri. Wayunhi bihima amala lleili fil witri, na humalizia kwa rakaa mbili kwenye kazi za usiku kwa ile witri. Fahatani suratani, sura mbili hizi, humal jamiatani, zote mbili zimekusanya litauhidi lilmi walamali, tauhidi ya elimu na tauhidi ya amali, tauhidi ya ilmu kusoma na tauhidi ya amali kutenda, yametajwa kwa ufafanuzi sana katika Mausuatul Fiqhi Lislami. Fadhila hizi za rakaatei lfajri ambao ni sunnatul fajri, ile ambayo wakati wake ni adhana ya pili. Sasa tufahamuni hili ndugu zanguni, pengine huwa ni kosa, hukosea pengine kwa kutojua mtu hajayasikia haya masala, na nina hakika wanafunzi wetu wote ambao wasikilizaji wetu, kwa sababu wote wanaofuatilia harakatu da'wa wote ni wanafunzi wa hii majmuu. Insha Allahu taala, na Mungu aniafikie na awafikie, tufikie kwenye lengo la kuelewa katika fikhi ya ibada na fikhi ya mambo yote yanayofungamana na dini yetu. Aweza mtu akaingia msikitini, akiingia msikitini akaswali rakaa mbili, kisha akaketi. Baada ya kuketi, pengine akasoma Qur'ani mpaka ikaadhiniwa adhana ya pili. Ikiadhiniwa adhana ya pili, Akabana pale pale kwenye kikao chake cha kusoma Qur'ani ama nyiradi alizozizoea zilizothubutu kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Twayaona hayo, tumeyaona, twayaona na tutaendelea kuyaona, kwa sababu pengine ya ufahamu ama ya mtu kuwa hajayasikia haya masala. Ndipo tukahusisha sana katika vikao vyetu hili somo la kikao cha fiqhi kwenye masala tofauti tofauti, pia tukayapa siku yake katika wiki, ili tu wewe na mwenzako uelimike katika ibadati zetu. Ikaadhiniwa adhana ya pili na mtu asisimame kuswali rakaa mbili, na ni wakati wake. Pengine ukimuuliza mbona bado waendelea kusoma Qur'ani na kushaadhiniwa adhana ya pili na ni wakati wa suna muhimu bora mpaka kukubalika kukidhi iwapo imekupita? Akwambia la, nshaswali, nilipoingia mimi niliswali rakaa mbili. Maskini kwenye kufahamu kwake aona zile rakaa mbili alizoziswali alipoingia msikitini ndizo zatosheleza, na kujua kwamba kwa kule kuingia kwake rakaa mbili ni tahiyatul masjid, na haitoshelezi rakaateil fajri au sunnatu rakaateil fajri, sunna azile rakaa mbili za alfajiri zilizoelezwa na Mtume kuwa ni khairun minad dunya wa ma fiha. Na pengine akakinda na akashindana. Yametutokea ndugu zanguni hayo, lakini tukaelewa, hatukutukua ubaya, twajua kwamba bado hajaelewa maskini. Ye aona akiingia msikitini akishapiga rakaa mbili ndiyo rakaa mbili hizo za sunna ya alfajiri. Kumbe sivyo, rakaateil fajri ni wakati wake ni adhana ya pili, na kama tulivyoeleza alivyokuwa akifanya Mtume, uhafifu wake, kisomo kinachotakiwa kusoma katika rakaa ya kwanza, kisomo kinachotakiwa kusomwa kwenye rakaa ya pili, hekima ya suna alfajiri, na zote tumeona ni nurun ala nur, nuru juu ya nuru kwa Muislamu katika ibada zake. Kwa hivyo ndugu yangu, usiingie msikitini alfajiri ukaswali rakaa mbili ni tahiyatul masjid, adhana ya pili ukaata kuswali rakaa mbili zile sunnatul fajri kwa kuwa ati ushaswali. La, ukiingia kabla ya adhana ya pili waweza kuswali utakavyo katika sunna na yaliyomo katika sunna, katika adhkar, kusoma Qur'ani, kupiga rak'ateni, kuleta nyiradi ulizozizoea ambazo zimethubutu kutoka kwa Mtume. Kukiadhiniwa adhana ya pili ni salatul fajri, tayari unasimama kwanza kuswali rak'atei fajri ili upate ule ambao ubora aliousema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tutakuja kwenye kikao kinachofuata kueleza umuhimu wa swala za sunna, salatu tatawwu'i. Hii salatu tatawwu wanafiqhi wamesemaje na hadithi zasemaje, ili tuwe imara katika kukamilisha yalopungua kwenye faradhi zetu. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.